Kulikoni? Usiku huu kwenye mapagala. Unatafuta nini mwenzangu?
Shoga yangu, hii kausha damu itatua.
Hey.
Vipi Mary?
Safi.
Mbona kama una la? Tatizo ni nini?
Nguvu za kuwa nalala nazitoa wapi na kesho nirejesho?
Ni kweli mke wangu. Lakini nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu. Nimekosa pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo hauna hela?
Yaani umeongelea neno kausha damu, moyo wangu umenilipuka pa. Shoga, hapa nilipo kesho nina marejesho. Sina hata mia, huwezi amini.
Ndugu yangu, uongo dhambi. Hapa unaponiona nimetoka kufanya dhambi huko. Maana hapa kesho mimi narejesho ndugu yangu. Kichwa kilikuwa kinaniuma mpaka basi, lakini sasa hivi roho yangu imetulia.
Mke wangu, hata wale jamaa ambao nilikuwa nawategemea wataniletea pesa yangu, sijawaona.
Usiniambie habari za jamaa. Hapa kinachotakiwa ni hela. Tujadili kesho hela inatokea wapi.
Lakini sina pesa mke wangu.
Kwa hiyo kesho kwenye kikundi nikawaambie nini?
Kwa hiyo unataka kuniambia huko umenani, umefanikisha? Sasa shoga yangu, mimi ni mwanamke mwenzio. Unajua wanawake kufichana fichana sio vizuri. Hebu niambie na mimi basi, umefanya dhambi gani? Ili kesho sije nikahangaika rejesho shoga yangu. Si unajua?
Ndugu yangu, unaniona kabisa nimetoka huko kwenye mjumba. Unauliza nimetoka kufanya dhambi gani? Kweli?
Wini, usiniambie umetoka kuzini.
Wakati unanituma nikakope, ulikuwa unajua kama hautapata hela za marejesho?
Mke wangu, waambie walau wanipe hata siku mbili tu, pesa yao nitawarudishia.
Kila wiki natakiwa nipeleke hela na kesho ni Jumamosi, hela inatakiwa. Wewe unaniambiaje siku mbili? Sasa uliondoka nyumbani kwa sababu gani? Usingeniacha mimi nikaenda kutafuta hela.
Mke wangu, ukatafute pesa. Wewe ungepata wapi pesa?
Je, mumeo?
Mme hiyo kwio. We mbona ndugu yangu una mume, lakini kila siku una haha marejesho.
Yaani nikwambie tu ule ukweli shoga yangu. Hapa nilipo mimi nimekopa, lakini mume hajui. Na sitaki ajue.
Sawa. Si umeshazoea kulipiwa.
Hebu subiri kwanza. Kulipiwa? Unamaanisha nini unaponiambia nimezoea kulipiwa?
Wiki iliyopita ulinipa hela.
Hebu tufanye hivi.
Wiki iliyopita ulinipa hela. Sasa nilipotoa hela wiki iliyopita ndo nitafuata na ya wiki hii.
Mimi mwenzio na marejesho haya manne.
Usiniambie.
Lakini hili moja la kesho linaitwa sijui mtakuja, hiyo kampuni ya mikopo. Kuna kajamaa kale kakilema. Ni hatari yako.
Jamani, yule kaka simpendi. Kale kakilema na kalivyo keusi. Kwanza kana kihelehele. Ila sasa besti, na mimi kesho marejesho na ni hapo hapo. Sina hata mia.
Sasa nikwambie tu ndugu yangu, kama una chochote fanya na wewe utafute mtu mwenye hamu zake za ngono ili uweze kupata rejesho la kesho, la sivyo utakutana na huyo kilema ndugu yangu. Pole, kwa heri.
Jamani, kausha damu, oya kausha damu, ina mama kausha damu, inafedhesha, ina baba kausha damu, inadhalilisha, ina dada kausha damu, inakosesha amani, ina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki, nyumbani vita yani ni mikiki.
Binti, hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba.
Mamako tumemkuta?
Hayupo.
Hayupo. Lakini wewe si ndio huwa anakuagiza ulete marejesho?
Ndio mimi.
Ndio wewe. Mna wiki hizi hamjaleta?
Mbili.
Ehe. Na nikiangalia hapa kwa sheria ya kampuni yetu ya Mtakuja Microfinance, mtu akifikisha wiki mbili hajaleta marejesho anatakiwa ataifishwe mali zake alizoweka dhamana. Sawa eh? Kwa hiyo tunachukua vitu afande kama kawaida.
Simsubiri mwenyewe aje.
Hakuna cha kumsubiri sisi mama, wakati wewe ndo shahidi. Wewe ndio ulikuwa unaleta. Kwa hiyo ndo shahidi yetu. Kwa hiyo akija tutamwambia baba tulichukua vitu afande. Kachukue vitu huko. Maana sisi kampuni yetu ipo kwa ajili ya kusaidia watu. Kusaidia watu lakini wewe waaminifu. Sasa mama yako tumempa hela siku nyingi lakini amekuwa mjanja mjanja sana. Yeye afande toa. Nizo stuli. Sawa, toa, ehe. Na tunaga mzaa kwenye hilo. Ah, ni stuli hizo, ehe. Stuli.
Mama yangu jamani mimi. Jamani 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 hapa penyewe hapa.
Tulia mama. Yaani kumbe mama ulikuwepo. Alafu umejificha chooni.
Tulia, umeshaingia kwenye mfumo.
Jamani vitu vyangu.
Usikii hata harufu.
Mimi jamani. Jamani kumbe mnijui nyie mimi.
Yaani hata ufanye tunaondoka na vitu. Hapana. Yaani hata ufanyeje.
Jamani jamani jamani. Yaani nasema hivi, najinyonga na wanangu mkawale nyama. Suzi, nilidhani na hii wataidindia. Ingiza vitu ndani mwanangu.
Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela yarejeshwa na mua kuchiti. Jamani kausha damu.
Hivi Fina, kwa nini unakuwa msumbufu kiasi hiki? Kila ikifika siku ya rejesho, mara huna hela, mara upatikani kwenye simu, manake ni?
Yaani maisha yangu ni magumu, najua mimi mwenyewe tu, yani sijui nimelogwa.
Nani kakuloga wewe? Umejiloga mwenyewe. Hapa kinachohitajika ni hela. Twende kwako tukabebe zamana.
We tena koma, mbebe vitu. Nimewaambia nipo napambana niwape hela zenu.
Yaani ukapate zamana, alafu nani amlipia marejesho yake? Cha msingi hapa ni ofisini, afanye mchakato wa hiyo hela.
Binti, toka asubuhi sijatandika hata kitanda. Sijaosha hata vyombo. Kutwa nazurura tu kama mbwa giji giji kisa hela. Tunaomba hela hapa, hatuondoki bila hela.
Mimi naona huyu tumchukue twende naye kwa madam. Atatuchosha. Mimi hapa ndipo mwenzenu njaa jamani.
Alafu msinipelekeshe. Nimeshawaambia nafanya mchakato niwape hela yenu. Hapa mkisikia tu nti mjue mamalo umetiki.
Hii binti, nani anayekupelekesha au shida zako ndo zilizokutuma kuja kuchukua hela kwetu?
Alafu we mbwa, sikiza nikwambie, nimeshakuona muda mrefu unanifuatilia, sasa endelea. Ehe, we kielele. Mamala ushatiki. Haya, chukua simu endo katoe hela, namba asili 1774.
Udugu shika shika shika, soma ndugu, soma. Soma.
Ndugu Filomena. Unakumbushwa kulipa deni lako la shilingi 200,000. Kumbuka TV yako ndio zamana yako.
Fina, kweli we kiboko. Kikampuni bado kipya tayari umeshaenda kukopa. Mbaya zaidi, TV ulioweka huku zamana na kule tena umeenda kuweka zamana.
Haya wahusu, mradi nyie marejesho mnayapata. Haya, twendeni nikawape hela yenu.
Na hiyo message isije kuwa mikopo mingine. Jamani tuondokeni. Muda sasa ushaenda.
Endelea kunifuatilia, dawa yako ipo jikoni.
Sema tu ni sheria, ningekubutua wewe.
Jamani kausha damu, oya kausha damu, kina mama kausha damu, inafedhesha, kina baba kausha damu, inadhalilisha, kina dada kausha damu, inakosesha amani, kina kaka kausha damu, inaleta msongo wa mawazo. Ona uswahili ni hapa kaliki, Kausha damu inaleta mikiki, watu wanafilisiwa wanabaki na dhiki, mume na mke naona washikiki. Nyumbani vita yani ni mikiki, ana hela ya rejesho anaamua kuchiti. Jamani, kausha damu,